Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hayo ni maneno kutoka katika kitabu cha Biblia Yeremia 1 na mstari wa 5. Na hayo ni maneno ambayo ameandika Fred Vunjabei, na hiyo ni baada tu ya Jokate Mwegelo kuposti picha akiwa yeye pamoja na mtoto wake, na chini ameandika her name is Toto, call me Mama Toto. Hiyo Yeremia 1 mstari wa 5 ni maneno ambayo ameandika Fred Vunjabei. Na tukienda pia kwenye ukurasa wa Vunjabei, Vunjabei naye pia ameweza kushare top 10 ya watoto waliofanya vizuri homework 2022. Nadhani hii ni kwa sababu tu ya zile trendings ambazo zinaendelea kati ya Sallam SK pamoja na Babu Tale. Hawa ni mameneja wa Diamond Platnumz kwa kutoa top list ya wasanii waigizaji na wasanii wa muziki. Sasa Vunjabei na yeye pia ameweza kutoa top list yake ya watoto wa mwaka 2022. Hapa nitakusomea haraka haraka kwa watoto. Namba 1 ni Toto ambaye ni mtoto wa Jokate. Na hii sasa inaunganisha na kwamba Toto ambaye ni mtoto wa Jokate, ambapo mbele ameweka mabano, yani maana yake ametaja wazazi, hasa wazazi wa kiume wa watoto hawa, ambapo mabano hayo namba 1 ambaye ni Toto mtoto wa Jokate ni baba Toto ambaye ni yeye mwenyewe Vunjabei ambaye ameandika kwamba Toto namba 1, ambapo mabano baba Toto. Namba 2 Laura Whozu. Namba 3 P Rich Mitindo. Namba 4 Taraji wa Kuache, huyu ni Petit Mane. Namba 5 ni Junior wa Whozu. Namba 6 ni T wa Frank Knows. Namba 7 ni Levocatus wa Baba Levo. Namba 8 ni Moza wa Baba Moza. Namba 9 Ndoige wa Juma Lokole. Namba 10 ni Jordani wa Garabi, ambapo chini amemalizia na congrats kwa Whozu, watoto wako wote wawili wametoboa. Na kweli hapa mtoto wa Whozu ambaye ni Laura ameshika namba 2, lakini pia Junior ameshika namba 5. Kwa hawa watoto wawili wote wa Whozu wamekaa kwenye top 10 hii. Sasa watu walikuwa wakijiuliza kwamba pengine Vunjabei ni baba wa mtoto huyu ambaye mamake ni Jokate Mwegelo, lakini sasa kutokana na hiki ambacho amekiandika hapa, moja kwa moja kabisa tunaona baba atakuwa ndo huyu mhusika anayehusika, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia hapa ambapo ni namba 1 Toto ameandika kwenye mabano hapa ni baba Toto ambaye ni yeye mwenyewe ambaye ameandika huu ujumbe. Lakini sasa kuna comment za wasanii maarufu wakubwa tu na watu wengine ambao wamempongeza. Hapa chini naanza na Official Zuchu, huyu amemtumia pongezi za congratulations sister. Lakini pia hapa naona kuna Wema Sepetu ameandika cute mama Toto. Kuna Esma Platnumz amesema hongera sana mama Toto. Lakini vile vile pia kuna Mimaz amesema congratulations mama Toto. Kuna Kajala Frida yeye ameweka emoji za kopa kimaanisha upendo. Kuna Shilole naye amesema hello mama Toto. Lakini pia kuna Aunty Ezekiel amesema mama Toto na kumalizia emoji za kopa. Kuna huyu Sallam SK amesema hongera mama Toto. Lakini kwenye hili la Sallam SK, Jokate Mwegelo amecomment na yeye pia, yani amereply ile comment aliyocomment Sallam SK na amesema asante mpanga listi, tunasubiri listi ya watoto. Lakini tayari listi ya watoto imeshatolewa na Vunjabei ambaye ni baba watoto. Hapa kuna comment ya AY amesema congratulations mama Toto Alban, akamtagi Jokate Mwegelo. Lakini vile vile pia hapa kuna comment ya JN Mangi amecomment na akasema congratulations, akamtagi Jokate Mwegelo. Kuna Whozu yeye ameweka emoji ya kopa na emoji ya kushukuru, yani makofi ya ikimaanisha kumpongeza. Kuna Malkia Karine amesema mama Toto heaven sent. Aika na Vikenzo naye pia amecomment hapa. Nikiona pia kuna Zamaradi Mketema naye amecomment na kuweka emoji za kopa za kutosha tu, ni 4 zipo hapo. Kuna huyu Flaviana Matata naye amesema Fab mama Toto, hii Fab ikimaanisha fabulous. Na hizo ni baadhi tu za comment ambazo nimezipitia kwa haraka haraka kwa wale wote waliopongeza baada ya kuposti habari hizi zilizo njema, kututaarifu kuwa tayari ameshajipatia mtoto na ni mtoto wa kike huyu, kwa sababu hapa kwenye comment Jokate Mwegelo, kwenye caption Jokate Mwegelo amesema her name is Toto, call me Mama Toto. Nini maoni yako juu ya hili? Basi tuachie comment hapo kwenye upande wa comment, lakini kama ni mara yako ya kwanza fanya kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.